Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na mama yake na Hadija, tunapiga naye story kidogo, manake mama huyu kidogo kuna mambo mazito sana anapitia kwa sasa, baada ya kulivaa kwenda kulikoroga pale kwa Mama Salama, na Mama Salama akasema hataki mchezo kabisa. Mama vipi kwanza leo?
Ah, poa.
Vipi bwana?
Yaani hapa nilipo kama nasikia baridi ya homa mtangazaji.
We.
Maana hali yangu naona inataka kwenda sijui hata kwendea wapi. Maana hata sielewi mpaka dakika hizi umenikuta huku. Maana nimeamua kukuitia tu huku ndani.
Tatizo lako nini? Unajua siku nyingi tumekuwa tukikutafuta mpaka leo tumekuvizia, tunakukuta upo ndani hivyo umetulia hivi maskini. Na ni sikukuu hii.
Ah, ni sikukuu lakini bwana nililolichokoza ambaye ulomchokoza amekuja. Ah, bwana sitoki hata nje maana zile nywele za Mama Salama zimefanya kusimama hivi utafikiri pilipili. Kuna zile pilipili kichaa zile nyembamba, sasa ndio nywele zake zimekuwa hivi. Yaani naogopa hata kutoka huko nje ninavyokuambia mtangazaji.
Ni nini ulichomfanyia? Mtu anaweza akawa anaangalia hapa kwa mara ya kwanza ajui nini Mama Hadija akafanya mpaka imefikia amejificha kwenye nyumba yake.
Yaani hata siku ile sijui ilikuwa usiriasi wa nini niliovuta ile kitu. Hata sijui ni usiriasi wa nini mimi mpaka huwa kumtafuta Mama Salama anachimba michanga yake anaezeka nyumba yake mwenyewe. Mimi nilienda nikamuinua juu juu. Twende kuongea, yani najuta mtangazaji, sijui ujasiri gani yani mimi bwana. Yaani siku ile nilikuwa sijui na ujasiri gani. Yaani mpaka sasa najiuliza. Maana bora hata niwe na ule usiriasi wa siku ile naenda kumkamata. Sasa usiriasi ule sasa hivi hata sina. Kila nikiuzalimisha. Naamua tu nikae ndani hivi.
We.
Maana hali ishakuwa mbaya mtangazaji.
Kwa nini sasa unaogopa kutoka nje? Mama Salama akakutishia kwa lolote?
Ah, ninavyokuambia anapita rada hizo si chini ya 6. Maana anikuti mimi nakaza kumchungulia dirishani, kapita. Ah, alija ananiambia mama, umemfanya nini? Naambia chana naye. Na maana sijaona ile siku nilivyomshika Mama Salama. Naambia achana naye. Ananiambia mbona nasikia story kama ulimtaka kumpiga Mama Salama sijui na gongo sijui nini. Nikamwambia sijampiga mimi. Ila bwana tu imetokea. Nilimtishia nikajikuta mwamba, lakini sasa hivi najuta maana yule mama naye naona kaenda kuzivuta sasa. Navyosikia sasa hivi sasa mimi nilikuwa navuta kutwa mara 6. Ah, yeye kazidisha mara 12 ninavyokuambia. Ah, hatari unaambiwa. Yaani Mama Salama kawa hatari namuogopa ninavyokuambia. Yaani salamu zangu pia nahisi kama anakuja kama anataka niletee majibu, lakini sielewi ninavyokuambia. Simuelewi ile anakuja nayo ninavyokuambia, yani kala kinjunga, kala mitrendisho ile, nasema ulomchokoza kaja sasa hivi balaa zito siwezi kulivumilia.
Sasa utafanya nini kwa staili hiyo? Maanake wewe tangu siku hiyo upo ndani hujatoka tena nje.
Yaani sikufichi mtangazaji, sijatoka, naogopa. Si nimemchokoza mwenyewe? Ah, sasa hivi naogopa.
Wewe kabla hujamchokoza ukutegemea kwamba kuna mambo yanaweza katokea kama haya yanayotokea kwa sasa.
Ah, kwa kweli sikutegemea. Mimi nilijua atakuwa mnyonge vile vile. Kanibadilikia, si nimemfungia paka mwenyewe. Afu nampiga magongo. Kilichotokea nilifungua mwenyewe nikakukimbia. Sasa ndio kilichotokea sasa hivi mtangazaji. Maana paka naogopa kutoka huko nje. Mama Salama ndo ani trend yeye tu kwa akipita, yani namsubiri atoke. Yes, ana vichwa vya romance, mimi nampa bao mchomoko. Haya. Kichwa cha romance na kitoaje na bao mchomoko likitokea? Ah, kashika bonge la mrungu. Mimi mtangazaji naogopa.
Kwa nini kama alikuwa na uwezo wa kukupiga singe kupiga siku ile?
Ah, hata mimi siku hata sijui bwana. Maana namuogopa kama simuogopi ile siku. Yaani nawaza kwa kweli. Yaani da. Naenda sijui hata nikaombe msaada wapi. Maana Mandonga ndo kaenda zake Arusha. Sasa naenda kuomba msaada wapi? Ah, balaa zito ili lilishanikuta.
Mama Hadija, mara nyingi sana tunakuona unakuwa mbabe lakini tena unaingia kama ndio hivyo sasa, baadaye unaanza kujilaumu. Unakuwa mbabe baadaye unaanza kujilaumu. Tukueleweje kwa hili?
Ah, kwa kweli ubabe nikipiga kitu, maana kutoka nchi sinaogopa, kitu sijapata. Ukimtuma Hadija anakwambia usinihusishe. Mambo yako ya kitu fanya mwenyewe. Haya kweli jamani. Nazalilika sasa hivi. Hadija hataki kwenda kuniletea kitu, labda nikivutia huku huku ndani pia hataki. Yeye mtangazaji, niambie hata nifanyeje? Yani nasikia paka kuumwa kwa kweli.
Na wewe unajuaje kama Mama Salama anakutafuta kwa ubaya? Kumbuka ulimtuma kazi.
Nimemtuma, kumtuma nimemtuma. Sasa ya majibu unaona akija anakuja serious. Unajua umemtuma mtu kaenda kinyonge afu kurudi karudi serious. Wewe unadhani kuna majibu mazuri hapo?
Si labda hata kama amekataliwa anakuja tu kupajibu bwana wamekataa kule.
Sio kweli. Yale majibu anayoniletea naona ile sura yake, namwangalia kwenye sentimita ya dirishani, naambia yule Masalama lile rungu la nini sasa? Kalishikia la nini? Mimi mpaka ananitisha kiukweli.
Muulize hapa kupitia kamera zetu, unaweza kawa anaangalia huko alipo. Muulize kwanza Masalama.
Mama Salama, sasa hilo rungu la nini ndugu yangu? Mimi na yeye tunataka tufanye mambo. Nimekuagiza kwa mtumishi, nipelekee salamu ya I love you. I love you, kumbe nikishagundua jina la I love you ni nini?
Jina la I love you.
Nimegundua Osam kaniambia, si nimempa hela Osam sikukuu.
Nini? Nini?
Kaniambia kumbe ni maneno mazuri ya kuvutia ambayo ukimwambia mpenzi wako atakupenda maisha yako. Ndio nikamwambia sasa ilifikishe Masalama. Sasa anarudishia majibu na marungu. Hapo anakuja yeye, mchungaji akija na watumishi wake mimi nitaishije? Nitaishi maisha gani kwa kweli? Masalama, usinifanyie hivyo. Mimi ni jirani yako. Mimi hata ukiniambia nije kusaidia kuchota hiyo michanga, nitakusaidia. Usije na haya marungu basi, unanitesa. Yaani paka naogopa kuchukua hilo jibu langu ulilotumwa na mtumishi.
Labda anakuja kukusalimia ndugu yake.
Anakuja kunisalimia vile jamani, jamani. Sasa nyingine nataka nipate ujasiri nitoke, lakini kitu sijapata. Natokaje mimi macho makavu kwa yule mama? Maana naona yeye ndo kakiwasha, yani yeye naona kama kajifukiza sasa kile kitu.
Sasa si umuombe mwenyewe Masalama bwana kaninunulie nifanyie mpango.
Na nifanyie mpango vipi na ile rungu wewe wataka nini kesho uje ukute nundu hili. Jumanne ukija nikute mimi nimevimba.
Yeye kilichompa hasira sana kikubwa nini mpaka anafikia hatua ya kwamba anakuwinda sasa?
Hata sielewi sijui vita gani hivi vilivyoanza. Hivi vita kuna vita vya maji maji, hivi vya sukari sukari sasa. Hivi vita vya Masalama vya sukari sukari. Maana mimi mwenyewe nimevichokoza, lakini dakika za mwisho hii najuta.
Yeye anachoona ni nini? Kwamba umemfanyia nini, umemdhalilisha au umemudhi kwa nini mpaka anakuja hivyo na kuwinda?
Na alisema eti nimemdhalilisha. Hawezi kunizalilisha, mimi nimemsikia tu juzi. Hawezi kunizalilisha. Ananiambia mimi umalaya wake mimi ndo anitume. Si mimi ndo natoka kweli naonana naye na ile rungu. Acha vita vya sukari viendelee. Stoki. Yaani Masalama stoki mpaka uje uniambie mlangoni. Sasa ukuja na rungu na gonga gonga sana mimi mwenyewe na nahisi kama uko nje pia yupo. Sina hata amani kwa kweli. Ananikosea, Masalama ananikosea. Subiri nikapige kitu. Taona. Taonyeshana. So
Mama Salama anaonekana ni kweli ana uwezo huo au anakutisha tu?
mimi naona kama ananitisha, afu mwenyewe simuogopi wala nini. Simuogopi.
Si ndio unatoka sasa?
Nitatoka. Nitatoka. Ila haina noma, mimi nitatoka.
Lini?
Mtangazaji, achana na hiyo habari ya kutoka nje. Hatari.
Si unasema mwenyewe unatoka.
Masalama bwana siku hizi kawaskangaga. Ninavyokuambia Masalama, yani anapita na mtomu huo nje hapo, anaupuliza kai iko kunaitwa wapi huko?
Jamani.
Ehe, Jamaika. Yaani anapita kwa dirishani kwangu ananiambia utatoka tu. Endelea kukaa huko huko, yani kiwezekana na choma hichi kibanda moto. Haya Masalama, kibanda chenye hichi ni cha urisi. Haya ukikitia moto mimi nitaishi wapi? Usinifanyie hivyo bwana. Ananikosea Masalama kiukweli. Masalama yani unavopita huko nyuma, mimi mwenzio huku ndani natamani kutoka lakini subiri.
Upo tayari kumuomba msamaha?
Namuombe msamaha nini kwani mimi namuogopa? Simuogopi wala nini, simwandafi. Sema yeye apite huko nyuma, azunguruke, atoe mimoshi kama gari, sikuogopi, ninavyokuambia sikuogopi. Na ikiwezekana na kumwagia maji ya moto kwa dirishani, tajuta.
Fungulia mlango aingie ndani huyo msumbufu.
Aingie ndani wapi wewe mtangazaji, achana hizo habari za kumuingiza ndani, yule muingize ndani.
Nasikia kama anagonga.
Huyo atakuwa ni Hadija.
Sikia kama Salama amekuja kusalimia.
Masalama sitaki hata Masalama nirushie basi jibu hata kwa message. Nirushie tu mchungaji, kubali mkakutane. Basi haina shida. Mimi sitoleta mbwembwe wala nini. Nitaachana na wewe. Alafu nitakuwa mtu mmoja smart sana. Yaani nitakuwa ile, yaani mimi kanisani narudi zangu kwangu,
Kanisa gani watakupokea wewe kwa hivyo ulivyo, kwa tabia zako?
kwa mtumishi kanisani kwake, mke wake nitamtuliza.
Na mke wa mtumishi vipi huwa anasemaje labda kwa ni mwanamke mwenzake?
Yule saa anaongea nini mtumishi mwenyewe kasema hamtaki wala nini.
Ila kazuri.
Hana uzuri wowote.
Kwa wewe na yeye yupi mzuri?
Mi peace. Peace ya kinyama, kinyamwezi. Hii mtangazaji, hii bi brandi. Mi peace ya kinyamwezi. Sijali wala nini. Yeye mtumishi mwenyewe ananikubali. Huyo demu wake sijui mke wake huko kanisani, ana kazi ya kukondeana Tanzania kitu gani? Anakonda sasa hivi. Yaani na mtumishi akishanikubalia. Yaani mama mtumishi atajitoa kwa kanisani. Yaani nitamfanyia figisi figisi mpaka atahama kanisa. Yaani anahama kanisa ila mume wake analiama anaenda kusali sehemu nyingine.
Wewe ndio mama Khadija.
Mimi ndo mama Khadija. Ukisikia mwingine copy hiyo. Tena copy ya kupost, ya kupaste.
Hizo wanja kwenye macho ndugu yangu sio mchezo.
Hamna. Yaani naona kama na matongo tongo.
Ndio.
Hamna. Nimempakia tu mtumishi, labda atanipa majibu mazuri.
We. Uko serious?
Mimi mtumishi mimi namuelewa. Ila mtumishi, mimi naomba nimpe ujumbe mtumishi. Japo Osam nimerudiana naye, lakini sio kama namuelewa sana, maana ile siku nilikuwa nataka kukujibu nikashindwa bwana. Pale mbele ya Osam, maana Osam kashabadilika, oh kama unitaki sijui niambie. Nikamwambia tulia, mimi mwenyewe nina mingo zangu. Akaniambia haina shida. Pale nikajifanya nimezuga, lakini bwana mimi mtumishi namuelewa. Osam bwana yeye, Osam ni kiburudisho tu cha nafsi. Lakini mtumishi
Ndio mwenyewe.
asikwambie mtu. Mtumishi ana kiwango. Kama yule naniliu mwenyekiti katibu. Mtumishi kama katibu.
Lakini anavyoonekana yeye anakupenda.
Mtumishi bwana mimi majibu yake hata sielewi, kwa sababu mimi nikimtumia ujumbe anaweza akaniambia oh mimi nimekuelewa, njoo tuonane. Ayo ukienda kuonana naye anakuletea hao utumishi wenzie, yani wananikimbiza. Napata tabu kwa kweli. Yaani napata tabu. Yaani unaenda vizuri umekubaliana naye. Umefika hivi unaongea naye. Unashangaa wanakuja na maombi, wanakukemea pepo. Sasa ya nini yote? Mimi
Na aliyeharibu yote haya ni Mama Salama.
yaani hayo yote Mama Salama. Alafu mimi nataka nimteke sasa hivi. Maana kuna kuelekea Mama Salama si nilimteka. Sasa na yeye ajipange.
Ghafla tu anapotea.
Waumini wake wasio wanajishaua si pepo sio nini. Yaani ndo namteka wa mchungaji wenu. Yaani ikiwezekana mtamtafuta mpaka mjute.
We.
Alafu mimi mkija kwangu hata hamna hata mtu. Na penisa chini kote. Naenda kumficha huko.
Hatari sana. Wewe ukimteka watu wataogopa bwana, watakimbia.
Waumini. Kuna
Watakuja kukutoa baru nyumbani kwako.
si andafi sema mimi ninakuaga katika nini utawala wao. Lakini eti nimekutana naye kwenye utawala wangu. Alafu ananipa maombi mbalimbali. We! Yaani hiyo siku nawatafutia upupu. Ile si nini nawafanya yani na kama na ile chupa la na amwagia wale watatafutana.
Wanawapuliza upepo kama perfume.
Na ps, ps, ps. Ile pepo ps, kwenye macho tuone hata upupu utakapomwasha kwenye macho kesho atarudia tena kuletea maombi. Mimi sitaki maombi yenu, mimi nimemfuata mtumishi. Kwa hiyo mkae pembeni, kila mtu aseme shida zake kwa mtumishi. Mtumishi yeye anamsikiliza kila mtu. Sasa wao kinachowauma ni kitu gani?
Kwamba unachofanya labda ni dhambi, inawezekana.
Dhambi gani? Kuna dhambi gani? Mchungaji kula kondoo wake. Kuna haya, mchungaji atachunga kila siku au mbuzi sijui kondoo atachunga. Yeye ikifika Krismasi asichinje hata mmoja akala. Hivi vitu ni vigumu bwana. Wasiviamini sana.
Sasa kondoo anaweza kujipeleka mwenyewe kwamba wewe naye ni chunga, naomba nichinje.
Inatokea ndo kama hivyo. Kondoo anatakiwa kuchinjwa. Asa kila siku atakuwa anakula kwa macho. Awafuge tu, awapeleke na walisha, wanakula wanashiba. Nyama asile. Mnamuonea mtumishi jamani. Msifanyie hivyo. Mnawaonea bwana. Mimi ndo maana nataka kuwazingatia, kumzingatia mtumishi.
Humu ndani utakaa kwa muda gani ukiwa umejifungia hivi?
Yaani maana kitu ukikosa unapata stress fulani hivi. Yaani mimi hiyo stress ishanijia. Na Khadija naye kimtuma hataki. Nishaamua Khadija kumwambia aondoke nyumbani kwangu. Hivi nimemfukuza. Ana siku ya ngapi hapa hayupo.
Analeta kiburi.
Nimemtimu, nimemwambia hapa kwangu sitaki kukuona. Kwa hiyo niko peke yangu.
Wakunitetea hamna. Kitu nacho labda ni Mtume Osam.
Okay. Ndivyo tunavyomaliza hivi na Mama Khadija. Kama tumele channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.